Lakini kiukweli kabisa ni kwamba Mungu anachotaka kutuambia, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anachotaka kutuambia, anataka kututazamisha kwamba tukitumainia akili, talent, uwezo, elimu, hekima, ukuu tulionao, tukafikiri tutashinda hizo mbio, sio rahisi. Nikatazama nikaona sio wenye akili washindao, wenye hekima washindao hizi mbio. Ila akabaini kuna swala la wakati na muda na neema ya Mungu. Maana yake mwenye akili asitumainie akili yake aseme atazishinda hizo mbio, kwamba akili itampa fursa. Ni maisha ya kawaida tunaongea sasa, kwamba ukiwa na akili ukaona kwamba nitafanikiwa haraka sana kwa sababu nina akili nyingi. My dear friend, kuna watu wenye akili sana, lakini kuna watu ambao hawana akili, hata ukimwangalia unamdharau. Na hatutaki tuangalie mtu kudharau kimwili, kumwangalia katika hali ya nje. Kumbuka kuna kitu kinaitwa muda, wakati, bahati, neema na kibali ambavyo vinapatikanika kwa Mungu, vinabadilisha maisha ya mtu. Yaani a second mtu anabadilika maisha. Na kumbuka pia wakati na muda unaamua kwa mtu wa namna gani, yuko sehemu sahihi huyo mtu. Fursa inakuja mara nyingi ukikuta mahali sahihi, umeandaliwa sahihi na uko na mtu sahihi, this is for you, sawa, kuitumia ile fursa. Wakati unaongea, ukisikia tunakwambia wakati utasema, makini sana hicho kitu. Wakati unaongea, muda, nafasi, mahali sahihi, hivyo ni vitu muhimu sana vya kuangalia katika mashindano yetu. Tunaweza tukawa na kila kitu, lakini wakati fursa imekuja, je, alikuwa ameandaliwa? Aliona ile fursa? Kama alikuwa sehemu sahihi, aliona fursa, anaweza kaona fursa. Aliandaliwa, maana yake alikuwa na maandalizi mazuri,